Tunahangaika, maji hayatoki kila siku, tuwakinizingua tunazinguana. Ndio hivyo baba, mama, hangaika.
Haya ndio maji yanayotoka kwa sasa hivi, unavyoona ndio maji yanayotoka.
Francis tano.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii maafisa wa polisi huko nchini Tanzania wameweza kushutumiwa kwa swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi. Hii hapa hali halisi iliyoweza kujiri baada ya mkazi mmoja alipokuwa akilalamikia uhaba wa maji, aliweza kulazimika kutoka katika baiskeli aliyokuwa akiitumia kwa usafiri, akipandishwa gari la afisa wa polisi na kuondoka naye, jambo ambalo wengi hawajaweza kuelewa ni kwa nini maafisa wa polisi wameweza kuchukua hatua ya aina hiyo. Ila kabla niweze kukufahamisha zaidi, mtazamaji wangu, ni vyema uweze kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa ni vyema uweze kulike na kushare.
Maji hapa tunahangaika, maji hayatoki kila siku, tuwakinizingua tunazinguana. Ndio hivyo baba, mama, hangaika. Francis tano Ruemeja. Watu sawa, tusaidie. Hamna, naomba maji. Sijaongea ulevi. Naomba maji. Maji hatuna. Hamna. Sijapiga kelele baba. Mimi nakuja tu nakaa hivi na maji.
Naam, mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video cha hali halisi iliyokuwa ikijiri, hatua hiyo imeweza kuvunja mioyo ya Watanzania wengi. Ukweli wa mambo ni kweli, kuna baadhi ya maeneo ambayo kuna uhaba wa maji, jambo ambalo sio kawaida, na ningependa nikuchezeshee vipande hivi vya video vya hali halisi. Pia jambo hili linazidi kudhihirisha wazi jinsi gani ambavyo baadhi ya wananchi wa Tanzania wanazidi kuhofia kuzungumzia ukweli na uhalisia unaozidi kushuhudiwa chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya saba muhula wa kwanza, jambo ambalo ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo uongozi huo ulikuwa ukitarajiwa. Utakapoweza kuingia madarakani moja kwa moja kutakuwa na tofauti kubwa ambazo zitaweza kufaa wananchi wengi wa Tanzania, ila hilo linaonekana sio kweli, jambo ambalo linaweza kuathiri pakubwa wananchi nchini Tanzania ambao ni wenye nchi waliokuwa na maamuzi ya kuchagua viongozi waliokuwa na uwezo wa kupambana na kukabiliana na swala hili la uhaba wa maji. Ila kwa viongozi walioko madarakani hivi sasa wanaona swala hilo la uhaba wa maji sio swala kubwa, kupuuzia kwa muda mrefu swala hilo kushuhudiwa tangu mapema mwaka 2026 hadi hivi sasa mwezi huu wa kwanza ukiendelea kukamilika, swala hilo la maji likiendelea kuwa jambo sugu. Mtazamaji wangu, hayo yote yakiendelea kujiri, gumzo nzito hivi sasa pia linalozidi kujadiliwa katika mitandao ya kijamii ni kutokana na kile ambacho kinazidi kuzungumzwa kuhusiana na uhuru wake Mheshimiwa TunduLissu, kwani mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine ni habari njema. Sote tunafahamu kwamba mwenyekiti mkuu wa chama Chadema Mheshimiwa TunduLissu, chama hicho Chadema kikiendelea kushikililiwa naye mwenyekiti msaidizi mshikililizi ambaye ni Mheshimiwa John Heche, aliweza kupuuzilia mbali swala la maridhiano kati ya chama hicho, chama Chadema, na vyama vingine pinzani vya siasa nchini Tanzania pamoja na chama tawala, chama cha CCM. Hivyo basi inabainika kwamba kuna mipango na hivi sasa kile kinachozidi kujadiliwa ni jinsi gani ambavyo uhuru wake Mheshimiwa TunduLissu uweze kufanyika, ila uweze kuchangia kufanikisha zoezi la maridhiano, jambo ambalo hivi sasa idadi kubwa ya wanachama wa CCM wanazidi kuamini jambo hilo litaweza kufanya wanachama wakuu wa Chadema waweze kujaribu kuzungumza na umma Waweze kukubali Mheshimiwa Lissu aweze kuachiwa huru, uhuru wake kipindi na wakati ambapo utaweza kuidhinishwa wazi kitaifa, basi kile kitakachoweza kufuatia ni maridhiano. Haya yote ni kutokana na tofauti za kisiasa ambazo zinazidi kushuhudiwa nchini Tanzania. Ila mtazamaji wangu, pia ningependa tuweze kufahamu ya kwamba kabla hata kukamatwa kwake Mheshimiwa TunduLissu, kuna maneno aliyokuwa akiyazungumza na kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo aliweza kufahamu ni kipi kitaweza kujiri baada ya zoezi la uchaguzi mkuu, akiwa akidai wazi kwamba haitakuwa vema iwapo uchaguzi bila reforms utaweza kufanyika, na baada ya uchaguzi huo bila reforms kufanyika, kipindi na wakati ambapo zoezi hilo la uchaguzi litakapoweza kumalizika, basi uongozi utakapokuwa upo madarakani uweze kuitisha maridhiano. Mtazamaji wangu, kauli hii alikuwa ameweza kuizungumza hata kabla ya kukamatwa kwake. Hivyo basi, Mheshimiwa Lissu anaamini kwamba hata huenda atakapoweza kuachiwa haina haja ya maridhiano yoyote yale, kwani itakuwa ni maridhiano ambayo hayataweza kuleta manufaa yoyote yale kwa wananchi wa Tanzania, bali kujaribu kusafisha jina la viongozi walioko madarakani, jambo ambalo litaweza kuwafaa wao binafsi. Hivyo basi, hii ni dalili ya kutosha jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani hivi sasa huenda ukaweza kulazimika kuendelea kupitia changamoto nazozidi kuzipitia, kukataliwa mikoa mbalimbali. Haya yote yasingekuwepo yakitokea iwapo reforms alizokuwa akiziomba Mheshimiwa TunduLissu pamoja na wanachama wa chama Chadema, mwenyekiti msaidizi mshikililizi John Heche na hata Mheshimiwa Lissu na viongozi wengine akina John Mnyika, iwapo angeweza kusikizwa, basi moja kwa moja chama hicho Chadema kingeweza kukubali maridhiano ama reforms walizokuwa wakiomba ziweze kufanyika zingeweza kuwa kama maridhiano kabla ya uchaguzi mkuu. Ila kwa kuwa viongozi wakuu wa chama cha CCM waliweza kupuuza chama Chadema kabla ya zoezi la uchaguzi wa mwaka 2025 na hata chama Chadema kuathirika pakubwa baada ya kushindwa kushiriki zoezi la uchaguzi mkuu. Hivyo basi, hivi sasa pia ni wazi jinsi gani ambavyo hali ilivyo, wana Chadema na hata mwenyekiti mkuu wa chama Chadema Mheshimiwa Lissu hayupo tayari uhuru wake uweze kuwepo ili aweze kuja kuongoza maridhiano, jambo ambalo halitakuwa likileta manufaa yoyote yale, bali kuonyesha jinsi ambavyo viongozi watakuwa wakijali maslahi yao binafsi. Ila sote tunafahamu kwamba kwa njia yoyote ile lazima kuna wakati Mheshimiwa Lissu haki itaweza kupatikana na ataweza kuwa huru na kuendeleza siasa zake kama alivyokuwa akifanya hata kabla ya kukamatwa kwake na kushtakiwa na kesi ya uhaini, jambo ambalo hivi sasa watu wengi wanazidi kulisubiri liweze kufanyika. Ila upande wa maridhiano ni dalili tosha na mpango mzima ya kwamba chama Chadema hakitakuwepo katika maridhiano ya aina yoyote ile. Hivyo basi, mtazamaji wangu, ni vyema iwapo wewe hapo utaweza kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section. Je, ungekubali maridhiano hayo yaweze kufanyika, chama Chadema kiweze kuwa mstari wa mbele pamoja na vyama vingine vya kisiasa nchini Tanzania dhidi ya chama cha CCM, chama tawala? Na vipi kuhusiana na kipande cha video cha jamaa huyo nilichoweza kukitanguliza, aliyekuwa akidai na kulilia uhaba wa maji huko Tanzania, jambo ambalo limeweza kusababisha kukamatwa kwake bila kosa lingine ama hatia yoyote ile ambayo ameweza kuifanya? Iwapo unaona ni sawa ama sio sawa, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa mtazamaji wangu, ni vema uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.